Na katika Gumzo 47 State of the Nation this beautiful morning, bila shaka stakeholders katika sekta ya elimu watoka kukutana hii leo, yaani wanakutana katika ile hali ya kujadili insecurity ile ambayo iko katika shule zetu, bugdha ile ambayo imekumba shule zetu, because security chiefs meet over schools crisis.
Ndio.
Ni hivi majuzi tu Utumishi Gilgil pale vile wanafunzi walichoma bweni, na tulikuwa tunazungumza, kuna familia 16 ambazo ziko na majonzi, kuna familia 16 ambao kwa hivi sasa ziko katika mipango ya kuwazika watoto wao, na kuna wale ambao pia walijeruhiwa, waliumia, ambao pia wako katika matibabu.
Ndio.
Maswali bado yanaibuliwa. Na kando na Utumishi, kuna pia shule kadha wa kadha ambao kwa hivi sasa zimechomwa. Na kando na hilo, kuna shule ambayo walimu wamelazimu kuambia wazazi, njooni mwachukue watoto wenu. Shida iko wapi? Mbona mwanafunzi ameghadhabika? Mbona mwanafunzi anakasirika? Mbona mwanafunzi ameamua kufanya unyama na kufanya uovu na kuchoma shule ile ambayo inamsaidia kupata elimu yake? What is the problem? Hii ni nini inaleta hii crisis katika shule zetu?
I'm looking at the list, Mwashumbe, ya shule zetu ambazo zimekuwa closed kwa sababu ya hii unrest ambayo imeendelea, na kuna majina ambayo mimi nikisoma nilikuwa hata siwezi kufikiria, kuimagine kwamba haya majina yanaweza kuwa katika list kama hii ya unrest. I could not even fathom the idea that Alliance High School inaweza kuwa katika list kama hii. Lenana School, shule za heshima na taadhima, Loreto Girls High School Limuru. Haya, kuna Saseta Girls Secondary School, kuna Budding Secondary School, kuna Maranda High School, of course kuna Utumishi Girls, kuna Moi Forces Academy Lanet, Tarakwa High School iko pale, Naivasha Girls wako pale kwenye listi, St Joseph Seminary Senior School Molo wako pale, Nakuru Girls High School, Njoro Girls High School, State House Girls High School wako pale katika listi. Naona Mwasere nyumbani Girls wako ndani, Dr.
Mwasere Girls Mbororo pale.
Agri Boys, Kenyatta High School Mwatate, Moi Boys High School Voi,
Shule yangu hiyo.
Eldoro Girls High School, Maho Girls, and these are girls schools. St Mary's Lushangoni Secondary School. Yani shule mingi zaidi ya 50 zinafungwa kwa ajili ya unrest. This is not a small issue. It's not something that we should take ati tuseme tu oh. Over 50 schools closed.
Na maybe more to come within the week.
Na maybe more to come.
Yes, so within the week maybe kuna zingine pia zitafunga. Ushaona?
Bwana, hii si mchezo bwana. Hii si mchezo. You know how many students are we talking about if you're talking about over 50 schools? How many students are at home?
Yani kuja kuangalia kwa hivi sasa tunalazimika kusitisha muhula, kusitisha masomo by the way, na kufunga hizi shule. Manake kwa hivi sasa muhula unafaa uendelee, twende katika midterm tufanye mitihani ile ya midterm, alafu turegee katika closing term exams, lakini kumechanganyikiwa. And then kwa hivi sasa pia ukija kuangalia pia mzazi pia amechanganyikiwa because hajui exactly what is happening.
Na ashalipa school fees.
Ashalipa school fees. Unajua haitarudi. Ushaona?
Haitarudi.
Na bado itabidi tena alipe, na bado pia mzazi pia anaingia katika gharama pia ya kulipia zile damages zimetokea katika hizo shule. Boaz, wewe ni mtaalamu katika masuala ya elimu. I'm very sure lazima mshafanya uchunguzi kupitia katika elimu bora. Kwanza tuanzie what is happening, nini kinaendelea katika shule? Mbona mwanafunzi amekasirika?
Shukran Mwashumbe kwa kunialika hapa. Pole.
Naam, endelea.
Uko sawa, uko sawa Boaz.
Niko sawa.
Ndio.
Haya, na ndugu Mwakideu, asanteni kwa kunikaribisha hapa.
Naam.
Jambo la kwanza ni kutoa tu rambirambi kwa wale familia walipoteza wenzao 16. Lakini pili, wakati huu nimeona Wakenya wengi wanarukaruka pale, kila mmoja akiwa nafikiria jambo fulani anaweka pale, anasema hizi ndio chanzo.
Lakini chanzo cha hizi mambo yote vile tunaiona ni kwanza ni failure imefanyika mahali. Kuna wenye hawatekelezi yale majukumu yao kikamilifu. Na ili tuanze na Utumishi vile ilipatikana. Unaona Utumishi, kuna sauti moja ya msichana mwenye alikuwa anasema wale wasichana wengi walikufa walikuwa kwa ile box, wanasema ile ni kama cottage, walikuwa wamewekwa pale. Na walikuwa wamezingirwa hapo na hata nje zimefungiwa nje, sasa hata hawezi ku escape. Na ukianza kuangalia hiyo unaona okay, hao watoto walifika shuleni na wakajua wako on their own, wako kivyao tu. Na matron na wale wengine wenye walikuwa washughulikie, hata wenye wangekuwa wanafanya patrol hawakuwa karibu. So kuna failure ile ilifanyika, na hiyo failure ni kubwa mno, tukapoteza watoto wachanga sana. Na baadaye ukaona ni kama sasa shule moja baada ya nyingine, moja moja baada ya nyingine. Kwa nini? Kwa sababu hawa watoto pia vile waliwekwa, sana sana ni watu wa grade, baada ya watu wa grade 10 wa kuingia, walipelekwa wengi sana. Majina ya mashule umekuwa unaorodhesha. Ile jambo la kwanza utaangalia uone ni C1 na C2 schools. Hao walichukua idadi ya wanafunzi wengi sana. Kuna congestion, watoto wako wengi. Ndio sababu pengine hata Utumishi wakati walikuwa wanasema hata hiyo corridor na kila mahali ilikuwa imewekwa watu walale hapo. Hao watoto wanateseka, kuna stress huko.
They are frustrated.
Kuna stress pale na hiyo congestion, kwa sababu Mwakideu, wacha nikuulize. Baada ya Michuki rules, ukipata matatu ya 14 seater imebeba 76, utasemaje? Wale wasafiri zaidi ya 100% zaidi ya 14, utasemaje? Hiyo ndio hali tuko naye kwa mashule haya.
Because Utumishi wanasema kwamba ilikuwa inafaa ichukue 200.
Pili. Ilikuwa inachukua capacity.
Yani capacity yake ni 200 yake ya grade 10, lakini ilichukua double na bado wakaongezea 80.
80.
Ushaona? So unakuta kwamba maybe waliongezea
Waliongezea double, alafu sasa kwa sababu ya Utumishi au pia wakaomba waongezewe 80.
80.
Yeah. Lakini unaona kuna darasa ama madarasa tuseme, kuna zingine zilikuwa wali convert ni kama dormitories pia. Sasa hii ni shida kubwa sana.
So point number one, congestion.
Kuna congestion mingi, alafu Walimu ni wale wale, hawajaongezwa huko.
Not comfortable.
Sasa ni wachache. Sasa wenye wanaangalia hao watoto ni wachache. Na sasa mahitaji tena inakuwa ngumu mno kwa sababu kila mtoto kuna vile amefika pale na anatarajia pengine atasaidiwa kwa njia moja au nyingine, lakini pengine hawaoni kama hiyo inaendelea. So stress yenye kila mtoto ako naye ni kubwa mno, lakini kwa sababu hawa walimu pia ile drill system ama ile kuenculture kuweka hawa watoto wawe wanajua wakiingia shuleni safety ya hii shule, safety and safety standards zenye zilikuwa zimewekwa. Unaona hata kuna wengine hawakuwa na habari kuna hizo vitu zinaitwa hizo standards za safety. Wengine walikuwa wanasema sisi hata hatukujua kuna fire extinguishers mahali. Na kama ziko hata kuzitumia hatujafundishwa. Sasa ndio sababu nasema kuna ile failure ile kubwa tuko naye.
But let me ask you, Boaz, because umeongelea kuhusiana na congestion kwa mfano. I believe there is a leadership in every school.
Kweli.
And I believe that the principal of the school knows the number of students needed kuingia pale katika tuseme inaitwa nini?
Grade 10.
Grade 10.
Grade 10.
Yeah.
The principal knows.
Yeah, anajua.
So anajua hapa kwangu nikipata 200 wametosha.
Wametosha.
Minimum, maximum.
So anajua minimum, anajua maximum.
And maximum.
So nani anamlazimisha principal kuchukua 500 kwa mfano, akijua 200 ndio wametosha? Is there someone else who is forcing the principals to take more? Ama principal mwenyewe pia anachukua wengi kwa njia za hongo? I'm just asking because
Mambo haya tutachanganya pale ndani kwa sababu sio jambo moja tu. Unajua ile admission criteria walikuwa wanatumia, walisema kwanza ni kidijitali.
Ndio.
Watoto wengi wakabaki nje, alafu wakafungulia wale the administrators mlango, wakasema aha, hapa sasa mnaweza kuongeza, wakaongeza. Kuna wale wazazi pia walikuwa na watoto wao wakasema hapana, kulingana na maoni yetu ile shule ndio tunapeleka mtoto wetu. Wakaenda pale wakasimama kwa gate, wengine wakaingia kwa compound. Na unajua kulingana na sheria ya Basic Education Act, mtoto akishaingia kwa hiyo shule, amefika, yeye ni mtoto hapa Kenya, huwezi kumfukuza, na unaona hana mwaliko yoyote mahali pengine. Sasa ile planning shule nyingi wangefaa wanafanya, wangekuwa wanaweka hapa idadi ya wanafunzi tunaweza hata kama tukistretch zaidi, pengine tuongeze kama ni 10% ama 15% zaidi.
Alright.
Lakini shule hizi karibu zote unaambiwa zaidi ya 100%. Kama ilikuwa ni idadi ya 206, tutumie mfano wa utumishi, walikuwa wanaongeza inakuwa 400. Sasa hiyo idadi ilikuwa sasa walikuwa wanawekwa wapi?
Na nani anawaweka ndo nauliza?
Si ndio nasema,
Mbona principal anakubali?
Because lazima kuna directions kutoka pale.
Instructions zinatoka kwa ministry.
So, are you saying the principal has no say anymore?
Inatoka kwa ministry. Sasa kwanza ile the admission ya kwanza nani alikuwa anafanya? It's the ministry.
Ministry. Yes.
It is the ministry.
Yes.
Yeah. Na hata
So are you saying the ministry is doing that without consultation to the school?
My friend, the ministry must be consulting. But to what extent? How come when they were consulting they were not checking the space? Ile idadi ya wanafunzi wanaweza kuwekwa.
Because ministry haijui idadi.
So ndio nasema kuna mtu mwenye alikuwa analala kwa kazi yake hapa.
Lakini kuja kuangalia pia, ukuja kuangalia pia walimu wenyewe pia, principals pia wako na miungano yao, wako na association zao.
Wangefaa The KESSHA.
Ushaona KESSHA iko, si ndio pale vile?
Yes.
Yeah.
Why can't they complain ya kwamba you know what, you guys, you're overburdening us, we cannot do this, we cannot live like this. Unajua ni kama vile sasa unaambia boss, nyumba yako kwa mfano ni 4 bedroom house.
4 bedroom.
Nyumba yako ikiwa ni 4 bedroom house and then you tell me kwamba 20 people can live in a 4 bedroom house.
Haiwezekani.
It is impossible.
Na unaletewa watu 70.
It is impossible.
Haiwezekani.
Sitakataa tu wewe mwenye nyumba.
20 people cannot live in a 4 bedroom house.
Haiwezekani.
Why can't wao pia mbona tujaona kwamba wakicomplain swala la congestion?
Umesikia nimesema kwa hiyo shule tumechukua kwa mfano kwa sababu mambo mengi zilianzia hapo.
Ndio.
Waliconvert hata madarasa mengine kuwa dormitories.
Dormitories. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kulazimishwa. Kwa nini hawangesema hapa sasa hatuwezi kuzidisha?
Okay.
Imefika ile nafasi imetosha kabisa. Hata hao wengine pengine watafute kwa hizo mashule mengine, lakini kwa nini hawakufanya hivyo?
Ama tuseme pia kila mtu pia alikuwa analinda kazi yake, because maybe umepata directive kutoka katika wizara and who are you as a principal to say no?
By the way, the principal, unajua mambo ikitokea kama hii uko utumishi, basi the principal wako in charge, kwa sababu yeye ndiye ataulizwa maswali magumu na BOM, Boards of Management, hao ndio wataulizwa, lakini
Ndio.
Ndio maana lazima as a principal you protect your job by saying as much as utaniletea watu hapa, kikitokea kikiumana hapa, mimi ndo niko mashakani. Kwa hivyo mimi kama principal nitakataa, nitasema hapana, hapa kuna danger, hapa kuna hatari, kunaweza kutokea ugonjwa na ukasambaa haraka sana, maanake watoto ni wengi sana, Vyoo vya shule havitoshi watoto hawa wote.
Nitakataa. sana.
Are you getting? So as a principal you need to protect the students that you have there. And how do you do that? By ensuring when I say it's 200, it's 200.
Kama unavyosema, nikiongeza labda niongeze 20 na nitajua vile but you cannot go beyond.
Ukiongeza 10%, 15%, pengine unaweza kuangalia vile uta increase hata bed capacity.
So do you blame the ministry now or do you blame the principal?
Ni ministry ndio kwanza kabisa, ministry ndio lazima kabla hizo intakes kufanywa, lazima waitishe na wajue iko na idadi ngapi, unaweza capacity ya hii shule, ile ingine, ile ingine, ndio wajue ni wangapi watabaki kule nje. Walifanya hivyo kwa sababu wakifanya hivyo ndio sasa wanafanya enforcement na kidijitali, au ndio walikuwa wana admit.
So point number one ni kwamba congestion ndio inaleta ina arrest katika shule.
Kuna congestion kabisa.
Another thing, what is the problem that is making the students not to be happy apart from congestion?
Wakiwa na hiyo congestion, tunajua hali ya maisha ya kuishi pale ikiwa sasa uko congested, ni kama mambo mengine, hata chakula, uoga, hayo mengine, the basic needs pale, the
The environment is bad.
Is bad.
environment ni bad. Alafu mwenye anakusikiza pia hayuko pale.
Kuna swala ambalo linazungumziwa pia kisirisiri, ni vile kila what people they don't want to come clear and discuss this issue. Linazungumziwa tu huku chini chini, na sijui kama kulingana na nyinyi kama Elimu Bora mmelifanyia utafiti, because shule mingi ambazo ziko affected kwa hivi sasa unakuta kwamba ni girls school. Ushaona, kuna swala pia ambalo linazungumziwa pia la usagaji katika shule zetu.
Watu wamesema hivyo, lakini siwezi kuifanya Kwa sababu unajua mambo aina hiyo inatakikana au walimu kwanza ndio wawe wanatuambia mambo imekuwa namna gani.
Bainisha.
Lakini pia kuanzisha jambo kama hili kwetu sisi tunaona ni kama wanaweka mambo kadhaa ndio tusiangalie kosa lilitokea wapi, lile jambo kuu kabisa, kwa sababu kama ni wapwani wanasema ni ushoga, Lesbianism na hata gayism.
Lesbianism.
Unajua, kwa sababu kama ni lesbianism iko huko kwa girl, kwa maboys pia basi inaweza kuwa kama basi jambo aina hilo inafanyika, si walimu wako pale hao wako na hawa watoto kila wakati, wanawa monitor.
Ndio.
Najua tunaambiwa hata nyumbani mwetu unaweza kuwa na mtoto na kumbe humjui vizuri. Lakini system ya shule inafanya kazi kama system ya state hapa nje. Wako na intelligence.
Ile ni serikali Ndio.
Si ndio? Ile ni serikali. Ndio sababu unaona kuna maprefects wenye wametangazwa, lakini kuna wengine hawajatangazwa. Hao ndio wataenda kusema kuna nini, jambo moja mbili tatu. Si ndio?
Ndio.
So hiyo system inafanya kazi. Nafikiri wenye wanasema okay, hili jambo linafanyika hapa na pale, siwezi sema hapana, kwa sababu wenye wamefuatilia tuseme uchunguzi na kusema tunakuwa na shida hii ya lesbianism hapa ama gayism kwa hizo mashule ni watu wa aina hii. Mimi nilikuwa naanza na ile list ulikuwa umetoa.
Ndio.
Kwa sababu hizi mashule zenye ulikuwa unaorodhesha nyingi hawajakuwa wakikuwa na matatizo sana. Na wamekuwa na hata ile hali ya juu ya kiadministration ya wanafunzi wenyewe.
Ndio.
Hapo ndio kabla hata tuanze hii mambo ya kufanya election ya prefects.
Ndio.
Shule aina hizo walikuwa wanafanya utaratibu ile ingine kali sana. Wenye wamekuwa wanachaguliwa ni wale hata wenzao wanasema huyu ni kiongozi.
Ndio.
Lakini kuna shule kadhaa wenye unapata yule alikuwa amependekezwa pengine na administrator na chief principal. Ndio anakuwa. Alafu sasa wanafunzi wanamuona kama ni extension ya ile authoritarianism ya kiadministration na mambo mengine ya aina hiyo. So kwangu mimi naona ni hiyo infrastructure na intelligence system ya pale chini kwa shule mbona haikuwa inafanya kazi wakati huu?
Ndio.
Na wakati huu unaona sasa shule moja wanasema kama shule X wamefunga, mbona sisi bado tuko hapa? Na jambo lingine kidogo tu, pengine hata maji wakati huo, unajua siku hizi sijui mambo ya rationing ya karibu kila kitu. Sasa pengine maji hiyo rationing ilikuwa inakuja Wednesday, haijafika asubuhi. Sasa Kabla waende kusoma, basi wanasema hakuna maji, na hiyo inaleta kasoro. So jambo kidogo tu, anything however small, inaweza kuwa spark kwa hiyo shule. Na unajua kulingana na rules sasa hizi za safety, the head of an institution akiambiwa kuna dalili ya kuonekana hao wanafunzi wanaweza ku riot, na waki riot, the projection ni kuwa wanaweza kuharibu mali, hata wanaweza kujiumiza, mambo aina hiyo, the first thing anafanya ni kucontact director of education, county director of education. Alafu solution ni funga waende nyumbani.
Nyumbani.
Lakini shida inatokea huko. Uliona kama umesoma mambo ya Alliance, wazazi wanaambiwa kujeni kesho saa 4 asubuhi, na hiyo barua ama alert message imetumwa jioni. Sasa Alliance imebeba wanafunzi kutoka Busia, kutoka Mandera, kutoka huko. Sasa hao wanafikaje huko? Si hao watoto pia wakiona alert namna hiyo wanasema sasa hawa akili imeruka, kwa sababu mzazi wangu atafikaje hapa within 2 hours ama within that less. So kuna vile nafikiri Achebe alikuwa ni things are falling things fall apart, lakini hapa tunaona vitu zinaporomoka zaidi.
Boss, kuna pendekezo limetolewa. Pendekezo limetolewa, nimeona Senate wameanza kujadiliana. Na nimemwona Senator Cherargei akiongoza mjadala na kusema kwamba tufunge boarding school, tufunge boarding school, because a lot of times hautasikia day school ikiwa na visa na visanga kama hivi. A lot of times it is always the boarding schools that have issues. Over the years we have lost a number of children katika boarding schools zetu kwa moto na visa na visanga visivyoeleweka, na imekuwa miaka mingi. So hii issue haijakuwa sorted.
St.
And it's
Kizito 91, Kyanguli 2001, Endarasha hapa 2024, Utumishi.
Hello, 2026. We are still losing kids.
Kila kisanga unaona idadi ya wanafunzi ni wengi sana. Kyanguli ndio tulikuwa na 67. Wengi mno. Na
Ukikumbuka mpaka kule Bombolulu, ilikuwa ni Bombolulu gani ile?
Bombolulu, Siku hizi inaitwa Mazeras, huko kwa pwani.
Moi. Watoto wengi waliaga dunia.
Wengi.
So kama hiyo miaka yote mpaka sasa hii tuko 2026, tumekuwa tukiongea kuhusiana na solution, oh, sijui emergency, sijui tujenge shule zetu hivi, tufanye shule zetu vile, mjadala unakwenda, alafu baadaye another story comes out.
Tufanye hivi.
Can we close the boarding schools?
Tufanye hivi. Boarding or day, safety in schools ni paramount.
It's true.
Imeandikwa.
It's true.
Kwa sababu pengine utasema okay, tufunge zote. Kuna wanafunzi ambao vile hata ukisema sasa watakuwa day school, kwanza hawana hata nyumbani. Wataenda wapi?
Hawana?
Hawana home. Hawana mahali wataenda. Utaona tu sasa watakuwa wanasomea wakitoka wapi?
Jamani, kwani primary walisomea wakitoka wapi? Si walikuwa, ama primary pia walikuwa katika boarding?
Sasa hizo primary school mahali walisomea hakuna high school hiyo.
Sasa ndio hiyo, lazima sasa tuanze.
Aha, sasa kama unaelekea huko, kama unaelekea huko sasa tuseme hivi, tarubini ile sisi kama Elimu Bora, jambo la kwanza tulikuwa tunasema hii mambo ya kuwa na standard schools kila mahali, ili watu wasiwe wanapigania nafasi ya Alliance, Mangu, the Kenya High, Pangani.
Eneo gani kwenye primary school na high school?
Kwa sababu wanajua ukiwa hata Omboga Secondary School, ile kitu inapatikana Alliance inapatikana ku Hiyo ni standard.
Omboga.
Hiyo ndio tulisema, na pengine ile model yetu tulikuwa tunasema, tuliita hiyo Awori Achoka model, kwa sababu huyo alikuwa mwanzilishi wa kuhakikisha kila shule iko na idadi ya wanafunzi inatosha, walimu inatosha, infrastructure inatosha, hiyo security hapo hata nje.
Kila mahali, kwa sababu walikuwa wanasema tukiwa na public servants wenye wanakuwa you are being transferred from Busia to Kakamega, sio ati ukifika Kakamega watoto wako wanapata culture shock kwa sababu ile shule wanaingia hapo ni tofauti sana.
Ndio.
So ile standardization tulikuwa tunasema hiyo tuliweka ni jambo la muhimu sana, na ili ifanyike lazima basi tuanze kuangalia ni kila wodi iko na shule aina hiyo mingapi.
Boaz, labda uchangie kidogo katika maoni ya hawa waliopiga simu tukiwa tunamalizia malizia. Alafu hilo swala sijakupata vizuri pale katika swali zima hili la kuhusiana na wazazi.
Wazazi. Asante sana. Jambo la kwanza ile ya kufanya kila shule senior school iwe standard Kenya mzima.
Ndio. Ndio.
Tuanze haya mazungumzo sasa. Tumekuwa tukisema lakini utekelezaji hakuna.
Alright.
Ili sasa wakati tunaanza kusema basi day school iwe, unaweza sema day school iwe kwa sababu mtoto anaweza ku access hiyo day school of quality. Pili, mambo ya congestion yenye imekuwa, nitarudia kwa wazazi, jukumu la wazazi baadaye.
Ndio.
Lakini hii mambo ya congestion pia wakati huu, kwa sababu unajua hata tukijaribu tukisema basi tuondoe mashule ya mabweni, hatuwezi kufanya instant, itakuwa pole pole.
Kweli.
Lakini wakati huu basi tuangalie kama hizo infrastructure zenye zimewekwa, zimejengwa, inachukua tu idadi ya wale wanafunzi wanaweza kuweka pale. Sio mambo ya unaenda kuconvert. Wengine wameconvert previous dining into dormitories, ma classrooms zingine kwa dormitories. Sasa hizo ukiendelea namna hiyo, basi hiyo congestion itaendelea zaidi. Tatu, walimu pia, kwa sababu idadi ya walimu bado inabaki tu vile vile.
Yes.
Kwa sababu zile the increment ya recruitment ya walimu inapelekwa kwa junior school, kwa sababu hapo ndio tulikuwa na mwanya kubwa sana, the teacher gap ilikuwa kubwa sana.
Walimu.
So tuendelee kuangalia kama senior school pia walimu wanaongezwa, idadi ya walimu. Na by the way, hao walimu idadi yao wakiongezwa, sasa the workload inakuwa manageable. Wakati huu hata hao walimu wako na stress. Ndugu Mwashumbe, uliniuliza kama walimu hawa ni wale wameiva, ni wako sawa kabisa, professionally qualified. Ndio wako, kwa sababu wakati huu hakuna mwenye anaingia darasani bila ile cheti cha Teachers Service Commission. Na Teachers Service Commission, ili uwe registered, lazima wakague ulienda shule gani, ulikuwa na hizo qualifications zinatakikana, umefaulu, umegraduate, umepewa cheti, ndio sasa wanakuweka pale. Sasa kila mwalimu akiwa pale ni qualified, lakini workload, hata wewe hapa unajua kama mnapewa news, sports, kila jambo, hata hakuna break, mtakuwa na breakdown. Hiyo ndio inaendelea na walimu wetu. Na tena malipo na uchumi inakuwa mbovu zaidi. Sasa ile malipo wanapata, na unaona mwalimu ako tu kwa loan kila wakati.
Okay.
So lakini nirudi kwa wazazi hapa.
Kwa neno moja tu basi tumalize manake.
Wazazi kila wakati they are looking for the best for their children.
Yes.
Hakuna mzazi mwenye atapoteza, ataweka mtoto wake awe kwa nje ya the usual norms.
Yes.
Kuna makanisa, kuna the imams, hao wote wanachangia pia kuboresha the character ya hao watoto. Lakini shule pia, kwa sababu this is training, unajua training ni all round.
Okay. Yes.
Unaona vile kama una train awe gentleman, awe lady, awe nini. So hii ni society pia wachukue jukumu, sio wasianze kusema wazazi wameacha jukumu lao. Hapana, wanajaribu.
Thank you. Asante sana Boaz. Thank you for your time.
Asante.